Ni taarifa kutoka Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, ambapo kupitia kamanda wa polisi kanda hiyo Jumanne Muliro limesema limewakamata watuhumiwa 60 wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu pamoja na kupatikana kwa silaha mbili aina ya bastola zenye uwezo wa kupiga na kuleta madhara kwa binadamu kati ya umbali wa mita 50 hadi 100.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam imefanikiwa kuzipata silaha mbili aina ya bastola kwa kipindi cha siku 4 zilizopita, ambazo katika ufuatiliaji inaonyesha zilikuwa ni sehemu za silaha ambazo zilikuwa zikitumika katika matukio ya ujambazi, kwa maana ya unyang'anyi wa kutumia silaha kutoka kwa wananchi na kupora pesa pamoja na vitu mbalimbali. Silaha ya kwanza imepatikana tarehe 27 mwezi huu wa 6 mwaka 2021 maeneo ya Chanika Nguvu Kazi ambayo yako katika wilaya ya Ilala. Silaha hii ilipatikana kutokana na ushirikiano mkubwa kutoka kwa wananchi walioshirikiana na polisi ambao takriban mwezi mmoja wametangaza vita kali dhidi ya majambazi. Walitokea watuhumiwa watatu waliotiliwa mashaka, wakakimbizwa na askari polisi, wakakata kona, wakaingia vichochoroni maeneo ya Chanika Nguvu Kazi, wakawapotea askari. Na baada ya masaa mawili askari polisi walipata taarifa kutoka kwa wananchi wema ambao waliona watu waliowatilia mashaka wakiingia kwenye shamba la mihogo na kuficha vitu. Walivyoondoka walifuatilia na wakaijulisha polisi. Polisi baada ya kufika walibaini kile kitu kilitoka kimefichwa eneo lile ni bastola aina ya Glock 17 yenye namba DUT 604 yenye iliyokuwa na risasi moja, lakini yenye uwezo wa kupiga na kuleta madhara kwa binadamu. Tukio la pili ambalo nalo ni la mafanikio ni la kupatikana pia kwa silaha aina ya bastola ambayo nayo ni Glock 17 yenye namba AMP 490 ambayo nayo ina uwezo wa kupiga na kuleta madhara kwa binadamu kwa umbali kati ya mita 50 na 100. Bunduki hii imepatikana baada ya ushirikiano wa karibu sana na imani ya wananchi kwa jeshi la polisi kutoa taarifa kwamba kuna kitu kama bunduki kimetiliwa mashaka, kimewekwa karibu na ofisi za posta za Kariakoo, na wafanyakazi wa eneo lile wakishirikiana na wananchi, baada ya kujulisha polisi, ilibainika ni bastola yenye namba ambazo nimezitaja, yenye uwezo wa kupiga na kuleta madhara kwa binadamu kwa umbali kati ya mita 50 na 100. Baada ya ufuatiliaji kufanyika, ilibainika kuwa silaha hiyo iliporwa kutoka kwa mtu aliyefahamika kwa jina la Jabu Mohamed. Huyu ni Mchaga, mfanyakazi wa serikali, lakini anayeishi katika wilaya ya Kinondoni. Ufuatiliaji wa kina unafanyika ili kuhakikisha wahusika wote ambao walikuwa wakiitumia silaha hii, ambao waliiweka mikononi mwao kinyume na sheria, baada ya kuipora kutoka kwa Jabu, wanakamatwa na wanafikishwa mahakamani haraka kadri inavyowezekana. Msako mkali wenye malengo unaoendeshwa na taarifa za kiintelijensia kwa kushirikiana na wananchi Unaendelea kufanyika na ushirikiano ni mkubwa wa hali ya juu ambao pia umewezesha kukamatwa kwa magari mawili ya wizi yaliyotokea katika jiji la Dar es Salaam. Magari hayo yana namba za usajili namba T 730 BCT Toyota RAV4, lakini gari lingine ni namba T 677 DRJ Toyota IST, miongoni mwa magari yanayoibwa. Yote yamepatikana kutokana na ushirikiano wa wananchi baada ya kuhakikishia kwamba taarifa zao wanazozitoa zitatunzwa na watalindwa kwa kiwango cha juu na wahalifu hawatapata mwanya wa kurudi katika maeneo kama ambavyo walikuwa wakilalamika. Lakini vitu vingine mbalimbali ambavyo vimeibwa kutoka kwa wananchi kwa matukio ya kuvunja nyumba usiku na kuiba, lakini unyang'anyi wa kutumia nguvu kwa wananchi wanapokuwa mitaani vimepatikana, zikiwemo ni simu pamoja na laptop, matendo ambayo yamekuwa ni kero kutoka kwa wananchi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kutoa wito kwa wahalifu wote, hasa majambazi wanaotumia silaha, kwamba siku zao zinahesabiwa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.